Na kuwapongeza kama mkuu wa KMKM sababu ya mambo mlioyafanya ni makubwa. Mmetoa heshima kubwa kwa kikosi, kwa nafasi zenu, kwa ushirikiano wenu. Hii yote inatokana na mshikamano mlionao na kuweza kusikiliza yale tunayashusha kwa viongozi wenu na kufanya kazi. Kuna kipindi tulisheki hapo katikati kwenye ligi yetu, nikawaita viongozi wenu, nikatema cheche, nikasema tutazifikisha. Kwa hiyo tumefurahi kuona tumefikia hatua hii. Kwa kweli ushindi wa safari hii ulikuwa ni mgumu sana, ulikuwa ni mgumu sana kwa sababu ulikuwa na mambo mengi ndani yake ambayo mengine hayazungumziki. Sisi tumeyaona, tumepata hisia, tumeona kwamba kuna tatizo, lakini matatizo yale kwa sababu sisi tushapata ushindi, tusifuke makaburi. Tunashukuru kupitia ligi kuu ya Zanzibar, timu yetu kwa mabingwa mara tatu. Kwanza ni heshima kubwa kwa kocha wa timu asimame. Kocha wa timu tunakushukuru sana. Tunakushukuru sana kwa mambo unayoyafanya, na sisi tuko nyuma yako, tunakuona, tuko pamoja na wewe. Team manager, tunaona jitihada zako za kusimamia masuala mazima ya kiutawala, kwa sababu michezo bila ya utawala hauendi, kwa sababu kuna mambo madogo madogo yanatakiwa yafanyiwe kazi, kuna mambo makubwa makubwa yafanyiwe kazi na yaweze kwenda vizuri, ili watu wacheze mipira wakiwa na roho zimetulia. Kwa hiyo tunaamini utulivu uliopo ndio umeleta haya. Tunakushukuru sana. Afisa michezo wa kikosi cha KMKM, tunakushukuru sana kwa nafasi yako, umefanya vizuri kuweza kusimamia.